Swala la pili, bei ya mbolea. Bei ya nini? Mbolea. Nataka niwaambie tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya nane nane, kama Mheshimiwa Rais nafasi ikimruhusu akihudhuria kwenye nane nane, tumepanga ndiyo atazindua skimu ya kutoa ruzuku ya mbolea. Tutaanza kutoa ruzuku ya mbolea ili bei ya mbolea ifanye nini? Ishuke. Na serikali itakuwa inatangaza bei elekezi ya kila kituo cha kuuzia nini? Mbolea. Kuondoa utaratibu wa holela. Utaratibu wa nini? Holela. Lakini la pili, sasa hivi tumeanza kusajili wauzaji wa mbolea ambao watapewa usajili kutokea Wizara ya Kilimo. Hao wauzaji wa mbolea watakaokuwa wanasajiliwa, waliosajiliwa, watakapotangazwa vituo vyao watauza mbolea kwa bei elekezi ambayo itakuwa inatangazwa na nani? Na serikali. Sijui tumeelewana jamani? Na Rais kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia tarehe 8 mwezi wa 8 atazindua rasmi mfumo wa utoaji wa ruzuku kwa mbolea. Sijui tumeelewana jamani? Bei ya mbolea imepanda duniani. Imepanda wapi? Duniani. Duniani. Lakini kwa kuwa bei ya mbolea imepanda duniani, kwenye bajeti mwaka huu tumetenga bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku na nafuu ya mbolea. Sijui tumeelewana jamani? Lakini vile vile tuna dola milioni 40 kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Ili nyinyi wakulima muweze kufanya kazi yenu ya kilimo. Kwa hiyo tusubiri tarehe 8 mwezi wa 8, wakati tunamaliza sikukuu ya nane nane, Rais atazindua rasmi mfumo, na wiki hii tunaanza mfumo wa bulk procurement kwa maana ya ununuzi wa mbolea kwa pamoja. Sijui tumeelewana? Na nimetangaza ndani ya bunge, nimetangaza mara zaidi ya 3, nimekutana na makampuni yote ya mbolea. Kampuni yoyote ya mbolea ambayo itakuwa haiko tayari kufata utaratibu wa serikali, sita sita kuifutia leseni. Sita sita kufanya nini? Kuifutia leseni. Nitaifutia leseni, ikishindikana Wakigoma wote nitawafuta wote, tutaanza upya. Mmenielewa? Lakini na tukianza upya mateso yake ni siku 60 tu. Tutaagiza mbolea wenyewe kama serikali.